Ebana, moja ya habari ambayo imetrendi kweli kweli kwa siku ya hii leo, habari ya kuumiza ni gorofa ambalo limeanguka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hakika gorofa hili limeweza kuanguka huku baadhi ya watu wakiwemo ndani. Vilio vimekuwa ni vikubwa kweli kweli. Kuna baadhi ya watu wameweza kusimulia nini hasa ambacho kinawaliza. Mama huyu ambaye unamtazama hapo amesema kwamba watoto wake wawili wapo ndani ya gorofa hilo na hajui mpaka sasa walipo, hajui wapo katika mazingira yapi. Lakini pia huyu mwingine ambaye unamuona ameshika simu hapo analia kwa uchungu pia, na yeye anasema ya kwamba mdogo wake hapokei simu, lakini kuna wakati alipokea simu, kwa maana naye yupo katika dhoruba katika gorofa hili. Hakika hii ni issue ambayo inaumiza sana. Mwanamama huyu amelia kwa uchungu, amesema kwamba Yesu, Yesu saidia watoto wangu, Yesu saidia wanangu, kwa maana ya kwamba amemkabidhi Yesu Kristo ili aweze kumlindia watoto wake huko walipo. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba gorofa kuanguka ni jambo zito kweli kweli, na watoto wake itakuwa ni wadogo. Hivyo basi mama huyu amewakabidhi watoto wake kwa Yesu Kristo. Lakini pia huyu mwingine amesema kwamba ndugu yake kwa sasa hapokei simu, kuna wakati alikuwa anapokea. Inaumiza, inaumiza sana mtazamaji wa Bongo Super Media, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kipi cha kuweza kuambia wakina mama hawa ambao wana uchungu mzito kweli kweli? Nimewasikiliza vizuri, hakika utaonea imani ama utaonea huruma kutokana na kutowaona watu wao wa msingi, watoto pamoja na ndugu zao. Mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana, unaweza ukaandika hapo katika sehemu ya comments, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, ambapo tutakuwa tunaripoti kile ambacho kinaendelea Kariakoo.